Je, unaweza ukasemaje kwa wale watu wanaositasita ama bado wana wasiwasi kuhusiana na hili zoezi la uandikishaji au uboreshaji wa taarifa katika daftari la kudumu la mpiga kura?
Mimi kama kiongozi nataka niwashauri wa Tanzania, wana Singida, na pengine nikisema Watanzania namaanisha kote ambako watu bado wanaendelea kuwa na kusita kwenda kujiandikisha, waende. Kitambulisho hichi kazi yake tu si kupiga kura, lakini kitambulisho kinaweza kukubeba katika maeneo mengi sana. Tukirudi kwenye hii pointi ya kupiga kura, kukosa kitambulisho ni kujinyima haki ya kumchagua kiongozi unayempenda. Lakini kukosa kitambulisho cha mpiga kura ni kupoteza sifa ya kuwa mpiga kura. Na ninasema hivi kwa sababu fursa hii imetolewa kuboresha. Sisi kama binadamu wa kawaida tumeumbiwa kuhama makazi. Watu wamehama, ana kitambulisho lakini amehama aidha mtaa, kata au mkoa. Anasema si nitampigia rais tu. Lakini wakati huo umejinyima kumtafuta mwenyekiti wa mtaa mzuri ambaye pengine ungemsimamisha wewe, ungekuwa sababu ya huyo mtu kuwatumikia wananchi vizuri. Umemkataa, umejinyima nafasi ya kumpigia diwani, lakini umejinyima nafasi pia ya kumchagua mbunge. Mimi maoni yangu, watu waende wakaboreshe taarifa zao hata kama umehama. Alafu niwaeleze tu wazi kwamba utaratibu sio mgumu, kwamba ukifika pale si utadaiwa kitambulisho cha zamani, utadaiwa sijui nini. Hapana. Ukifika pale utataja majina yako na utawaonyesha majina yako yanavyoandikwa kwa usahihi, wanaingia kwenye mfumo, kazi inakuwa rahisi, wanakuboreshea taarifa na baadaye unapewa nini, kadi yako. Zoezi hili halichukui hata dakika 20. Ni kitendo cha dakika chache sana. Mimi niwaombe na niwarai wa Tanzania wajitokeze. Hii ni haki yao ya msingi. Kukosa kitambulisho cha mpiga kura ni kupoteza haki yako ya msingi ya kuchagua kiongozi unayemtaka na kumpenda.